Tukaenda kwa mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji, tukamwelekeza, tukatoka hapo tukaja hapo. Issue iliyopelekea hivi, mkuu wa kituo amekuja hapa pamoja na timu kweli, mheshimiwa diwani nani na nani ndani wote. Wananchi wanachohitaji wanasema hivi kuhusu masuala ya usafiri, kuhusu sijui nini. Sisi tunachohitaji nyinyi askari na sisi tuongozane, sema tukio sisi tunakujua. Lakini kwa kuwa kalenda zinazidi hivi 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 hivi, na ukija kuangalia watu wana maumivu ndani ya moyo, mheshimiwa. Ndio kilichotokea pale. Lakini sio kwamba labda watu wameamua walidhamiria kufanya hivi. Baada ya kuona kwamba uzungurushaji umekuwa mwingi. Umeona si mheshimiwa? Lakini pia vile vile kuna wengine nao tena wamekwenda huko juu. Kuna sehemu inaitwa Chewa huko. Kuna Kudula, kuna Dungusi pamoja na Mzee Obamba. Leo nao wana siku ya sita hawajarudi. Juzi risasi nyingi sana zimelia Mkojoge, nyingi sana katika ile eneo la tukio, katika mlango wa kutokea huko juu. Pia vile vile jana kuna kijana mwingine ametoka kwenye bwawa la samaki amerudi hapa usiku katika saa 2, anatetemeka, anasema wenzangu wote wameshapotea huko. Na mheshimiwa, nisikuficha hata kama leo upo tayari, tukuchukue sisi hapa tukupeleke bwawa la samaki, Nyerere National Park huko ndani. Utakayokutana nao huko utakuja kusimulia huko. Watu wamepotea, watu wanakufa. Acha tuzungumze kweli, kama kwenye jambo lolote sijui nini mitandaoni akatuona kwenye National Park, acha tuone. Kuna huko ndani kuna mafungu ya binadamu mengi mno, mheshimiwa, nisikufiche. Mengi mno. Acha wanadumbukiza ndani ya bwawa. Sasa hawa wanasema Nyerere National Park majirani zetu, mashine ndio kwa design hii. Ndio kwa design hii. Leo yao wakipotea maana yake kijiji cha Kisaki Station 6 4 10 na hawa wawili 12. Wote tunatoka kitongoji kimoja. Hapo hao National Park wanapita mitaani kwetu na dada zetu vinaenda. Je, wanahitaji na sisi tufanye wanavyofanya wao? Sisi tunaweza. Tunakaa nao bao, tunakunywa nao pombe, hatuwezi kufanya tukio. Lakini hatutaki tufikie kwa nchi yetu amani. Na ndio maana unaona leo hii wananchi wote hapa leo wamekuja ofisi ya kijiji. Kwa sababu ndio sehemu ya uongozi. Tungawa nao sisi uwezo kujichukua sisi wenyewe pendikula, tunaondoka moja kwa moja. Ndio jinsi.
Si mpaka saa hizi hapa hatujui nini ambacho kinachoendelea mpaka dakika hii. Ndugu zetu wamepotea zaidi ya alozungumza huyu bwana ndani ya hapa mpaka nje hapa zaidi ya. Sasa tukae tufahamu hii Tanzania ni nchi ya amani au Kisaki tunaishi kwa amani au nini kinachotakiwa kuendelea hapa mbele. Kama haihitajiki amani, basi tufahamu sasa. Wakule wakule, wa hapa wa hapa. Tukiingia kule wafanya tutafanya, na wakiingia hapa tuyafanya kwetu, tunahitaji kuyafanya kwa sababu za msingi. Mimi niongee, mimi ni mwananchi, sina kazi, ajira zangu ndogo za kupata wanangu waweze kula. Kama sijaenda pale, basi nipotee, nimekumbia mkuu wa kituo leo, lengo wanangu wale nifanye hivi, lengo wanangu wale. Hapana, mkuu wa kituo yupo hapa kwa ajili yangu mimi na yupo kwa ajili ya kunilinda mimi, lengo mimi nisiibe. Sasa nikatafute riziki wanangu waje kula. Mheshimiwa, samani na utanisamehe sana, ni mdogo kiumri kwako, naweza nikawa mwanao wa kunizaa. Tokea unazaliwa mpaka leo hii takriban zaidi ya miaka 50, zaidi ya miaka 50 mpaka leo hii. Samahani, mimi leo hii na miaka 32, tokea nazaliwa mpaka nafikia hapa sijawahi kusikia mwananchi yoyote alienda kwenye mbao akapigwa risasi, sijawahi kusikia. Faini zipo.